Hey, what's wrong? What's wrong, my love?
No, it's just some mere vomiting. It seems it's the food that I ate yesterday.
That's strange. I ate the same food too.
My king, don't worry. All shall be well.
Okay, I hope so. But if I could be asked, I should go to the hospital with you.
Next time, my darling, I will be okay.
Okay.
Let me have a snap, please.
Okay. Strange, indeed. But let's hope it's not another pregnancy, because that is the last thing I need to hear in this house, to be called a father.
Habari yako jirani yangu?
Nzuri sana jirani yangu, unaendeleaje?
Hey, imekuwa siku mingi sana. Naendelea vizuri.
Eh, hata sisi tunaendelea salama.
Na wewe je? Hey, kuna mapya kweli?
Eh. Ah, niko nayo mengi sana.
Eh? Kweli?
Eh.
Kama gani hayo?
Kama hii huyu jirani yule.
Ah, jirani huyu mmoja huyu.
Simuoni vizuri. Huyu mwenye anafanyanga kwa Trevor.
Ah, kuna nini tena?
Ah, simuoni vizuri. Eh. Si ako na mimba?
Ah,
Na nahisi hiyo mimba ni ya Trevor.
Trevor? Trevor tena?
Eh.
Na vile tayari ana watoto wawili tena.
Eh, labda anataka kuongeza watatu, huwezi jua.
Atawezana kweli? Bwana, hii maisha na uchumi.
Ya Mungu mengi ya kuku mayai.
Na hii maisha mbaya na uchumi tena.
Atajipanga jirani yangu, acha nikuambie. Raundi atajipanga.
Eh. Wa.
Eh. Ndio huyo. Wewe unamjua. Ndio huyo sasa.
Yes, teacher. Now, mwalimu,
Yes.
nasikia ulikuwa umenitumana kwa sababu jana nimeona watoto wamekuja nyumbani umewafukuza. Tafadhali mwalimu, si nilikuambia usubiri at least wasome alafu nitaleta pesa.
But wewe nilikwambia you have to clear the balance. I've been waiting, nimeweka watoto wako hapa na bado sijapata balance. How do you think the school is going to continue without the balance? For real?
Okay, teacher, tufanye hivi, tafadhali naomba. Hata kama kuna kazi yoyote unaweza nipa hapa shule kwako, angalau nifanye.
Kazi gani sasa? Kama umeshindwa na kulipia watoto school fees, Trevor, I don't know what to do. Just stay home with your kids.
No, no. Please.
Ukipata school fees, utakuja.
Please teacher, wacha nikuambie kazi tu yoyote, hata kama ni kurepair madesk, general cleaning, pia mimi natengeneza stima, maji naweza kuunganishia, hata kama ni manguo naweza nikaosha.
Ah, we kazi zingine ni za wanawake. Sasa manguo utaosha aje?
Si hivyo teacher, najisunda tu kidress, alafu nafaa najifunga kitambaa, kwani majirani watapata hiyo rada? Please.
Okay, fanya hivi.
Yes.
Tutaenda kwa class tuangalie kama kuna madesk zimeharibika.
Yeah.
I think you can repair them.
Ah, sawa, hiyo ni sawa teacher.
Tujue venye mambo itakuwa.
Hiyo ni sawa. Angalau tu tupate pesa watoto warudi shule.
Okay, sawa sawa.
Aya. Okay, sawa. Oh, you have a big school.
Our school is very big. Isipokuwa nyinyi matasia nyinyi ndio mnasikia. Hey, who's that making noise? Are you done with my work?
We are done with your work.
Okay, keep quiet. Today we have a visitor. Can you see our visitor?
Yes.
And why are you laughing? Manners. I want our visitor to make our desk here and you keep quiet, don't make noise, okay?
Yes.
Yeah. Welcome.
Yes, teacher. So,
So I would like you to make this for us. Hii usimamishe na hii pia.
okay.
Hii inafaa kuwa chini.
Wewe ni meza.
Okay.
Eh.
Sawa, sawa.
Ukimaliza utaniambia.
Okay.
I hope utafanya kazi nzuri.
Sawa.
Endelee kusoma.
Hadi ndio maana tukangi mama yake. Tibu angalia babake venye kazi yake.
Mimi nilikuwa nadhani babake
Tebu angalia, hadi nilikuwa nadhani mama yake ati guy, tebu angalia ile kazi anafanya.
angalia tu tenisa meza ndiye anajua.
Haki. Na ati alikuwa anatuchocha ati babake ako na gari na anafanyanga kazi mzuri.
Uongo gani?
Tebu shikilia. We.
Sula ni baba Kibinis. Na Vladi mtoto wake aguzikangi.
Anasemanga tu babake eti sijui ni mwanajeshi ako na Mercedes Benz.
Lakini hiyo ni uongo zake. Cha tu tuachane tu na yeye.
Tuachane acheze peke yake. Aende peke yake, sawa.
Si ndio? Baadaye tutaambia class mzima asiwecheze na yeye. Juu anadanganyanga vitu zingine hapo uongo.
Alafu anapenda kutudanganya ako na gari, gari hawana.
Wapi? Anadhaningi Mercedes Benz ni tuktuk.
Ama wheelbarrow.
Lakini tuachane tu na yeye.
Acha acheze peke yake.
Sawa.
Naona iko. Kazi ngumu. Sawa.
What a busy day.
Teacher, nimemaliza kazi.
Yes. Umemaliza?
Yes, nimemaliza, kila kitu iko sawa.
Hope you have done a good job.
A very good job. Hata wewe mwenyewe utaenda uangalie, utashukuru.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah, I have this.
Oh, this is my pay, yeah? Sawa teacher, nimeshukuru sana. So, alafu hii pesa si baby yote.
Okay.
Naomba nikuachie ile 8,000 ya school fees. At least watoto ndio waweze kurudi shule, alafu hiyo ingine nitaenda kuwatafutia chakula.
Hiyo utakuwa umefanya poa.
Yes, teacher.
Sawa sawa. Let me give you a receipt for that. Okay, sasa fanya hivi.
Yes.
Tell your kids to come to school tomorrow and continue with their learning.
Nimeshukuru sana mwalimu.
Okay.
Napenda sana watoto wangu wasome. Nashukuru sana, nitawaambia waje.
Poa.
Ukuwe na siku njema.
Haya pia wewe.
Haya, haya.
Okay, asante.
Pia na.
Da, siku ya leo imechoma. Marafiki nilikuwa nawategemea wanazidi kunisema mithili ya mtoto yatima, tena kero isiyokuwa na mwisho.
Pole, hata siku yangu haijakuwa na nyota njema. Mugambo amezidi matusi kibao na ukosefu nidhamu. Ajui mimi nakupenda tena heshima kwako sikomi.
Ya, wacha nikwambie, yaani kwangu wanaishi kusema mke wangu kahamba, bidii yangu ya mchwa haina maana hata kidogo. Na zaidi ya yote, wanaishi kusema ati mke wangu umenikalia chapati au umeniroga. Si kweli hiyo.
Kwangu hawanishtui hata siku moja.
Wacha nikwambie mke wangu, elewa, leo tunapata, kesho tunaweza kosa. Kazi ya Mola aliye juu haina makosa. Leo anaweza nipa toyo na wewe kesho akupe viti. Kwa hiyo vuta subira, uvuta subira kabisa, Mungu atatosa.
Hapo umenena mpenzi wangu. Mtu mwenye fitina Mwache tena ngeuza changamoto huku ukielewa dawa ya moto ni moto.
Kuna wengine jamani hata siwaelewi, akina Mugambo na wengine wanaishi kusema mke wangu hanipendi, lakini hiyo mimi kwangu sio tatizo. Zaidi ya yote kuna kitu inanisumbua sana, maana mimi naona tunapepea. Wanavyosema si naona tunapepea, na hiyo kwao naona ni pepo, na itazidi kupepea ikiwarudia.
Ishindwe. Amen.
Chochote tunakula kwa jasho, jua ina baraka tele kabisa. Na zaidi ya yote ni kuwa zamu yetu ya kesho itakuwa salama.
Amen.
Nashukuru sana mke wangu. Nakupenda sana. Asante. Toto.
Aba mambo.
Ah, poa poa sana.
Nimekuona ukiingia kwa Trevor mara moja.
Kwani kuna shida?
Ah, jamani, kuingilia boma ya watu. Hata huenda na mpango zingine mingi za kando. Utakuja uchapiwa hapo mtoto wa watu.
Nakuomba tafadhali ujifunze kuongea unayojua.
Ah, mimi nakutahadharisha tu mapema.
Hapana, jifunze kuongea yanayohusu. Si kirere hapa tu.
Ah, sawa, nimesikia.
Tena naomba unikome. Upo?
Ah, pole, nimesikia.
Ongea.
Eheni mwanadamu na dunia tunapita, haya maisha napitia, ipo siku atarudi. Japo maisha ni safari na changamoto kibao, watoto waniulizia, mbona mama amejenga, majibu ninalowapa, ipo siku atarudi, tena nazo wanditere, ndipo tuhamie Runda, hatimaye atarudi, atawaletea zawadi, siwezi sema sijui tatizo, kufutwa kazi ndo chanzo, maisha uvumilivu, kufuata pesa ya munda, e Mola nipe nguvu, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Kila siku tumbukiza, kutwa ngumu na kahawa, majirani saidia, mwisho wake masemango, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Ila mwambieni wote aloninyima mimi, ndiposa mpe